Furahi ya kwamba ile stadium ndogo ya Othaya inaendelea. Mimi nataka niwahakikishie pia ya Ruring'u inaendelea, na huyu Mariro anajua vile atafanya, ndio kabla ya Disemba, ile December celebration, wewe Mutahi Kahiga, December celebration utafanyia Ruring'u ikiwa complete. Yes. Ikiwa complete mpaka na canopy. Ikiwa imekaa chonjo, si ndio? So na hiyo kazi ingine yote ambayo mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Nyeri tutatimiza. Tuko na mpango, tuko na Mungu ametujalia mambo yenu ya barabara, ya stima, hiyo yote tutafanya kwa sababu ni hakikisho yetu kwenu. Na mimi ile nawauliza ni tushirikiane. Jambo moja ningependa kuwapongeza watu wa Nyeri. Kenya mzima, kaunti ambayo inajua kutumia pesa na kufanya biashara ni kaunti ya Nyeri. Yaani nimeshangaa sana. Pale kwa Hustler Fund, wale watu wanakopa pesa kwa Hustler Fund na kulipa ni watu wa Nyeri. Number one. Number one in Kenya. Nyinyi ni watu waaminifu sana. Nyinyi ni watu waaminifu ajabu. Kwa sababu unajua mtu mwingine akijua hapa unaweza kopa na usilipe na hakuna mtu atakufuata, mwingine anahama. Lakini nyinyi watu wa Nyeri mnatumia akili. Mnajua mkikopa, kwa sababu watu wengi sasa wa Nyeri wametoka kukopa 500. Sasa watu wako 10,000, 15,000, 20,000 wakisonga. Wengine wamefika 150,000. I must say this when I'm in Nyeri kwamba you people deserve commendation. Jambo lingine ambalo mmefanya vizuri zaidi pia ni mambo ya kujisajili kwa SHA. Mnajisajili kwa SHA. 64% ya watu wa Nyeri tayari are registered in SHA. Bado tuko na county watu wako 25%. Bado wako watu wanang'ethia uko 30%. Watu wa Nyeri mko chonjo sana. You know? Na vile mnavyojua hiyo SHA ni vile niliwaeleza. Niliwaeleza tutabadilisha mfumo wa afya. Tunataka mfumo ya afya ambayo inashughulikia kila mwananchi bila ya kubagua nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. In the last one year, Nyeri County tumelipa pesa kwa SHA shilingi bilioni 2.2 to the hospitals in Nyeri County. Among the highest in the Republic of Kenya. Kumaanisha ya kwamba wananchi wengi wanatumia SHA katika mambo yao ya hospitali. Na mimi nataka wale ambao hamjajiandikisha muweze kujiandikisha ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu. Unajua ukijiandikisha ndio tunapata orodha ya watu, tupange madawa ya kutosha, madaktari ya kutosha, equipment ya kutosha. Vile mumesikia tuko na program ya equipment ile ya placement, na mimi nataka nishukuru governor wetu hapa, he is among the first people to sign ya kwamba equipment sikuje Nyeri. Na tuko na equipment ya value ya between 2.5 and 3 billion shillings for Nyeri County. So tukijua mahali kuna hakuna MRI tutaweka, mahali hakuna CT scan, mahali hakuna mambo ya laboratory, mahali hakuna, na tumekubaliana framework ya vile tutafanya hiyo kazi pamoja na county hii. Mwisho kabisa, my good friend Vicar General Reverend Biri hapo amenipatia mlolongo mrefu ya maneno ya kufanya. Nafikiri vile niliona ulikuwa umeandika wewe Vicar General, wewe ni rafiki yangu, lakini sasa usikoroge sana urafiki, si ndio? Sasa hiyo ulikuwa umeandika, unirarulie hiyo mahali ulikuwa umeandika, ndio niende nisome nifanye hiyo kazi.
Ulikuwa umesema sijui mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani, ndio nijue vile nitafanya, si namna hiyo? Na huyu Kiruga pia ni mtu ya kunisumbua sana, rafiki yangu. Kwa huyu mtoto wetu ambaye amesema hapo, mimi nataka kwanza unihakikishie ya kwamba amejiandikisha kwa SHA ama wewe umemwandikisha kwa SHA. Ako kwa SHA tayari. Basi ile ingine mimi na huyu deputy president tutashughulikia. Ndio. Si ndio? Huyu